Tunasikitika na tunasema pia pole kwa wapenzi wote wa Tessa.
Akiwa anawasili katika viwanja hivi vya Leaders Club mahali hapa, inakuwa ni jambo zuri sana.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambayo umeshiriki naye kwenye tamthilia moja ambayo inafanya vizuri muda wote na watu imekuwa furaha kwao, inawafundisha
Hii inaonyesha kwamba leo tuko hapa kwenye siku ya majonzi makubwa. Namwona sasa Director Azizi
Sio moja Huba, sema Huba
Huba,
Bosi Rashid Abdallah
series.
tamthilia kubwa Huba,
Yes, ndio.
wakienda kumpokea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni kakaangu Mheshimiwa Saad Mtambule akiwa sambamba na
na jinsi ambavyo ulikuwa ukimuona kwenye kufanya naye kazi, alikuwa ni mwanamama wa namna gani?
Alikuwa ni mama ambaye anapenda vitu vizuri.
mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa.
Anapenda vitu vizuri kwa maana hataki jambo lake liende ovyo ovyo tu.
Basi mapokezi hayo yanafanyika. Waombolezaji, ndugu jamaa, marafiki na wote mliohudhuria, kama jinsi ambavyo nimezungumza mwanzo kwamba ratiba yetu sasa tunaendelea kupokea itifaki za viongozi wetu mbalimbali kutoka kwenye ngazi tofauti tofauti, na aliyeingia sasa ni Mheshimiwa DC kutoka wilaya hii ya Kinondoni, kaka yangu Saad Mtambule akienda kusalimiana sasa na familia na watoto wa marehemu, akiwapa pole,
Hata tukiwa tu set kabla ya kucheza sini fulani, ananiambia Ben, mara nyingi mimi nilikuwa nikicheza naye sini nyingi. Kwa hiyo mara nyingi ananiambia Ben, njoo huku. Njoo huku mwanangu. Njoo tufanye rehearsal. Tunafanya rehearsal, tunaijenga ile sini kabla ya kuingia set. Kwa hiyo yeye alikuwa anapenda umakini. Na ndio maana mimi nilikuwa namtania kwamba kwa kupenda umakini hata mwendo wake alikuwa akitembea lazima aangalie chini, mguu wake unaenda wapi na mguu wa pili unaenda wapi, mguu wa tatu unaenda wapi, mguu wa nne, yani ndio mwendo wake, kwa sababu alikuwa anapenda kuwa makini.
na sasa anasalimiana na Apostle Tume Mwamposa Bondoza. Isili mradi tu kila mmoja yuko hapa kwa ajili ya kutamalaki ni namna
Kwa hiyo nikiwa ukimtania hivyo.
Beni, leo umebeba mwili wa marehemu na
gani tunampumzisha mama yetu kipenzi ambaye
Tumalize.
jinsi ambavyo hali ilivyokuwa ngumu na machozi ambayo alikuwa akionekana usoni kwako, nyuso ilivyokuwa, labda utupe hisia kati mwili wa marehemu hupo hapa na umevuta kwamba ni mtu ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu.
ametutoka siku chache zilizopita. Wakati viongozi wetu wakiendelea kuwasili, naendelee kurudia tu kwamba tunategemea kuwa na katibu mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Grayson Msigwa, lakini pamoja na viongozi wengine mbalimbali ambao watakuwa wanaendelea kuwasili, tutakuwa tukiwakaribisha mahali hapa.
Hakuna kitu kibaya kama unatoka kufanya na mtu kazi leo jioni hii saa 11 tunaachana, alafu usiku wake unaambiwa amezidiwa, amepelekwa hospitali.
Mara baada ya itifaki ya viongozi wote kuwasili, sasa tutakuwa tunaelekea kwenye ratiba yetu ya kuanza shughuli rasmi, na kama jinsi ambavyo nimewajuza mwanzo kwamba siko peke yangu Nteze leo hii nitakuwa niko na ndugu yangu kutoka Clouds TV, ndugu yangu Ali Kashmir.
Unauliza ndo huyu ambaye jioni nilikuwa naye, unaambiwa yeye. Alafu huyu aliyepelekwa hospitali unaambiwa kesho yake amefariki. Acha tu ndugu yangu, acha, acha.
Tutakuwa tukipishana, lengo ni kuangalia tu namna njema ya vipi tunaliendesha jambo hili katika muktadha mkubwa kabisa.
Mimi yani tumeumia. Mimi binafsi moyo wangu umepasuka vipande vipande. Nasikitika sana.
Na baada ya hapo niendelee kuwakumbusha tu kwamba pia tuko live
Neno lake la mwisho kwako lilikuwa ni nini?
Neno lake mara mwisho aliniambia wakati tunakwenda kushuti kule Uswazi, akasema leo nimemisi vitu vya Uswazi.
kupitia Clouds TV, lakini pia Global TV pamoja na digital platform zote. Grace Mapunda alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wametengeneza mahusiano makubwa ndani na mipaka ya nchi ya Tanzania.
Wapi leo nitapata miogo ya kukaanga? Nikasema kuna mama mmoja hapo nyuma anauzaga, ngoja mtafute mtoto. Tukamtafuta mtoto tukamkoza.
Hivi ninavyoongea na nyinyi sasa hivi tayari kuna watu wametoka Kenya, tuna boss Rashid Abdallah pale kutoka Nairobi, lakini lengo yuko hapa kwa ajili ya kuangalia namna ya kumpumzisha mfanyakazi wake.
Bwana mtafuta hata mtu tumpe buku. Tukamtafuta kijana mmoja tukampa buku, ndo akaenda kutufuatia miogo kwa huyo mama. Akaambia tena mwambie aweke
Lakini pia amepata taarifa kuna wageni wengi kutoka nchini Burundi, kuna wageni kutoka nchini Malawi.
chachandu ile, kwa sababu huyo mama anasifika sana kwa kupika miogo, wanasema yenye unga.
Hii inaonyesha kwamba msiba huu ni mkubwa.
Ndio tukaagiza pale miogo, ndio tukakaa pale tukala.
Pole sana wasanii wote, pole waigizaji wote. Na sasa nikaribishe Winners
Asee, acha tu.
Kama familia ya Huba, jinsi mnavyokuaga tu baada ya kumaliza kazi zenu zote, maisha yenu yalikuwaje
kwa ajili ya ratiba na wao tuendelee pia kupiga nyimbo za maombolezo. Wakati huo zoezi zima la itifaki la viongozi litakapokuwa limekaa
Yaani baada ya kupata taarifa ama baada ya nini?
kabla ya kupata taarifa? Maisha yenu ya kawaida tu kwenye Huba, wasanii wa Huba.
sawa, basi tutakuwa tunaendelea na ratiba yetu kamili.
Tunaishi vizuri kwa upendo, na ndio maana unaona tupo hapa.
Asanteni. Anaitwa Nteze, niko hapa lakini niko na ndugu yangu Ali Kashmir.
Tupo hapa kwa ajili ya kumsindikiza mama yetu, dada yetu.
Studio Winners Bay, tuendelee.
Pole sana Ben. Neno lako lolote unataka kuzungumza juu ya msiba huu ambao ni mzito, umeikumba tasnia, lakini pia pengo kubwa ndani ya tamthilia ya Huba.
Nashukuru sana. Ni pengo gumu kuzibika kwa sababu Tessa kama Tessa yeye mwenyewe alikuwa ni mtu ama mama mwenye kipaji kikubwa sana kwenye sanaa yake. Kwa hiyo sisi tunahuzunika kwa sababu pisi yake ile kuipata, maneno yake, vichombezo vyake, tabia zake. Unaweza ukasema atapatikana mtu, lakini sio kama Tessa.
Wakati huo nitoe taarifa
Tessa ni Tessa tu, Tessa ni mmoja.
toilet, ama ukijisikia kujiweka sawa, basi tuna toilet
Mungu amlaze mahali pema.
Pole kaka.
ya kutosha.
Hatuna kingine zaidi ya kusema hicho.
Utazunguka nyuma ya matenti,
Pole sana kaka.
Nashukuru.
Asante.
utavanish.
Asante.